Hali gani mwanafamilia wa Simamia TV? Kukumbusha usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kwa haraka zaidi. Tumetia timu katika maeneo ya Banana Ukonga jijini Dar es Salaam, na unaoitazama hapo ni miongoni mwa reli ya SGR ambayo tayari treni imeshaanza kufanya kazi baadhi ya siku kwa safari za kuelekea Morogoro na Dodoma. Lakini katika maeneo haya kumekuwa na changamoto kwa wananchi, haswa wale ambao wanaelekea katika shughuli zao za kila siku katika uvukaji wa upande mmoja kuelekea upande mwingine. Video hii unaitazama ni baadhi ya vijana wadogo ama wanafunzi wa shule ya msingi wakivuka kupitia chini ya daraja hilo ambalo juu yake kuna reli hiyo ya SGR inayofanya safari zake kwa treni maarufu kama treni ya umeme endao mwendokasi, ambapo pembeni yake kumewekwa kama uzio ambao binadamu ama mwananchi hauwezi kuvuka pasipokuwa na aina yoyote. Hivyo wananchi wamekuwa wakitumia eneo hili ambao unalitazama hapo chini kama kufanya kivuko chao kwa ajili ya kwenda upande wa pili, sehemu hii ambayo sio eneo rafiki sana ama sio eneo sahihi sana, kwa sababu kipindi cha mvua huwa ni hatari, kama ambavyo unaona hapo kwenye hiyo video. Ni baadhi tu ya vimajimaji ama majimaji ambayo yamebakia tangu kipindi cha mvua zilivyokuwa zikinyesha, lakini wananchi wamekuwa wakipita chini ya daraja hili ili kuvuka upande wa pili. Ukitazama video hii inakuonyesha namna gani ambavyo wananchi wamekuwa wakipitia kazi ya hii kwa ajili ya kwenda upande wa pili ili kuweza kuendelea na shughuli zao za kila siku. Kiukweli watu wamekuwa wakihitaji maendeleo, lakini ukitazama kazi hii ambayo wanaipitia wananchi hawa, hakuna namna serikali inahitajika kufanya kuona ni jinsi gani wanaweza kutafuta njia nyingine mbadala, licha ya kwamba mradi huo ni miongoni pia mwa miradi muhimu zaidi katika nchi yetu inayohakikisha kuwa wananchi wanasafiri kwa masaa kadhaa kuelekea mikoa tofauti tofauti, mikoa karibu ikiwemo Morogoro na Dar es Salaam. Lakini bado pia kuna haja ya kuona namna gani wananchi hawa wa Ukonga Banana wanaweza kupata pia njia rahisi ya kutahadharisha usalama wao wanapokwenda katika shughuli zao za kila siku. Kumbuka eneo hili kwa sasa hauwezi kuvuka upande wa pili kwa kupitia njia ya kuvuka reli hiyo ya SGR, kwa kuwa pembeni limewekewa uzio kwa ajili ya kutokuwa na hatari kwa wananchi, haswa kwa watembea kwa miguu. Hivyo wananchi wanajilazimu kupita chini ya madaraja haya ama katika daraja hili, madaraja haya ambayo yako pembeni ama chini, ili kuweza kuvuka upande wa pili, kama ambavyo unaweza kujionea mwananchi huyu akiweza kupita chini ili kuvuka upande wa pili, kuhakikisha kwamba anaendelea na shughuli zake za kila siku. Je, kipindi cha mvua wananchi hawa wanafanya nini ili kuendelea na shughuli zao za kila siku? Maanake ni kwamba kunakuwa na athari kubwa ama hatari kubwa, haswa kipindi cha mvua, huenda pia kupata hata magonjwa milipuko, kwa sababu madaraja haya kipindi cha mvua hukumbwa na uchafu, hukumbwa na vitu vingi, maji tofauti tofauti. Hivyo ni wazi kuwa wananchi hawa wanapitia katika kipindi kigumu katika kuhakikisha kwamba wanaendelea na shughuli zao za kila siku. Simamia TV tumeona isiwe tabu tukujuze kuhusiana na hiki ambacho kinapatikana ama kinaendelea katika eneo la Banana Ukonga. Nini maoni yako? Unaweza ukaandika hapo chini, lakini pia unaweza ukatuambia, ukatoa comment yako kuhusiana na hichi nini ambacho serikali inapaswa kufanya katika kuhakikisha kwamba licha ya kwamba watu wanaendelea na huduma nyingine za utumiaji wa reli hiyo SGR, lakini wananchi nao wanaendelea kuwa na amani, lakini pia kuvuka kwa kupitia sehemu ambazo zitakuwa ni salama zaidi katika kuhakikisha wanaendelea na majukumu yao ya kila siku. Kukumbushe tu, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kwa haraka zaidi. Lakini pia unaweza ukatembelea website yetu ya simamiatv.co.tz ama simamiatv.com kwa habari mbalimbali. Asante kwa kuwa nasi hadi wakati mwingine tena.